Mimi niko muwazi sana. Bwana mmoja anasema siku moja, na kufundisha sunna ostadhi, na kufundisha sunna ya kugusanisha miguu, na kukumbusha katika swala tugusanishe nini? Miguu. Nikamwambia tunagusanisha miguu, nyoyo zetu ziko tofauti. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Mtu kusalimiana usalimiani naye, alafu anakuambia tunagusanisha miguu. Kwa hiyo mnagusana juu, mnagusana chini miguu, nyoyo juu ziko tofauti. Ndugu zangu, huo ndio Uislamu. Assalamu yuqri'uka salam, anakutakia amani. Bwana Mtume kauli zote za kutakia na amani alikuwa anasema kwa neno ifsha. Ifsha sio kutoa, ifsha ni kueneza. Ile afshu salama ni kueneza amani. Tusome lugha, tusome lugha. Sa Allah tabaraka wa taala anasema ukiamkiwa jaribu kuwa na taadhima, rudisha maamkizi yaliyokuwa bora. Sio unaondoa ngoma juani kwa sababu msikia Mtume kasema la yahilu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi, hai halali kwa Muislamu kumwama mwenzake zaidi ya siku tatu, ndio unaondoa ngoma juani. Asalamu alaykum, nimemsalimia mbona haipo hivyo. Uislamu culture yake ni usafi. Uislamu unataka usafi, Uislamu hautaki makorokoro. Kweli una nia mtu ya kumsalimia atakukunjia. Niambie wewe unaoniangalia, mtu unamsalimia hasa vile nataka salamu, vile nataka amani, atakukunjia. Tusizuge katika salamu. Idha huyitum bitahiyatin fahayu biahsana minha au rudduha, rudisha vile inakuwa bora. Sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kitabu cha Al-Imamu Nawawi Al-Adhkaru Nawawiya, sikiza maneno aliyoyasema. Warawaina fi Musnad ad-Darimi wa Sunani Abi Dauda wa Tirmidhi an Imran ibn al-Husayn, kutoka kwa Imran ibn al-Husayn radhiyallahu anhuma qala jaa rajulun, bwana fulani hivi alikuja. Alikuja kwa nani? Ila nabii, alikuja kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.